Toa katika kukumbushana na kutanabaishana. Kwa hiyo inshallah tutakusukumia wewe tujibie, na masala yenyewe ni matatu ambao katika damu ya nifasi, manake tulizungumza sana dori ya wanawake. Mwanamke alozaa hakuona damu mpaka siku 15 ndio damu ikatoka. Ustadhi, hii damu itakapokutoka itakuwa ni haidhi ama tutarudisha kwenye nifasi?
Wanazuoni wamekwambia damu ya nifasi ni lahdha mpaka 60 yauman au 40 yauman. Yaweza kutoka mara moja tu, yaweza kuendelea siku 40, yaweza kuendelea siku 60. Ikiingia kati, kitakhala ile kati, huangaliwe ile nguvu yake. Ikiwa damu yaendelea kutoka vile vile, utailahikisha na nifasi. Ikiwa badilika, imekuwa ni muhtajimun ladhaa na imepita ile aqallu tuhuri baina haidhataini, utaitia katika hedhi. Na ukitia katika nifasi, ukitia kwenye hedhi ni damu moja, maanake zote hufai kuswali, hufai kufunga, lakini utaangalia utailahikisha wapi kwamba ni aktharu shabaha, imefanana zaidi ni damu gani. Sababu yake pengine nifasi inaweza kuendelea ikakatika, hedhi inaweza kufuatia nafasi. Hakuna aqallu tuhuri baina alhaidh wa nifasi katika sharia. Waweza kutoka damu ya hedhi, nifasi ikafunga, siku ya tano ukapata hedhi tu, kwa sababu sasa wewe utailahikisha ni damu gani, lakini hukumu zote ni moja, hakuna tofauti.
Marhaba. Swala la mwisho ambao la pili limeweza kujibika katika hili, ustadhi ameweza kujibu, hatutaraji tena kuliuliza. Na la pili ni kwa yule mwanamke alitoka na zile damu baada ya kuzaa, lakini zikakoma kwenye 15 basi ikakatika, kisa ikarudi tena. Sasa swala lingine ustadhi ni lafungamana na kuoa. Mathalan kwa siku hizi, kwa zombo za siku hizi, ala ya siku hizi, kadhi uko hapa Malindi, msikiti wa Bomani, mashahidi wako Nairobi, mwenye kuoa uko London, na tuonana tusikiana, tukapitisha ndoa hii kwa kusikia na kwa zombo za internet na nini, itakuwa ni sawa au ni kwa sababu ni arwaha hizi?
Hiyo ni swala ya kisasa hiyo. Na sharuti ya nikaha ni mtu kuwa ni hadhiri jismania,
Tayeb.
sio kuonekana wala kuwa ni hadhiri, mwili wake uko kama sharti ya swala. Huwezi kuuliza sasa kuna zombo nyumbani wamuone imamu hasa akirukuu akisujudu, naweza kumfuata? Hizi mpaka hudhurie jismi, mwili. Hawezi kadhi wa Malindi kumwoza mtu Nairobi, mashahidi wako Amerika. Hata kama una yakini, lakini sharia haiangalii tawari, iangalie uhakika. Nikaha yataka uweko pale pale, na mume na mke wahudhurie pale pale. Ikiwa yuko kule, waweza kumwakilisha mtu, na wewe mwenyewe ukaona una ule mtu wa wao mmekuwakilisha wewe, uniolee fulani binti fulani. Mashahidi si lazima wale.
Naam.
Mashahidi ni kule Muislamu masturi adala, hajulikani kwa ubaya, huweza kuwa shahidi, kwa sababu usiende kuidaa ma yaribuka ila ma la yaribuka.
Ila
Hata yenye shaka ushike sio kwa shaka, kuona kwa jinsi nenga kweli ni hakika. Utamwona mtu Amerika, utakaa kwa hiyo mambo kina internet, mtazungumza, mtafawidhiana, mtafanya biashara, lakini sharia haiangalii mambo kama haya. Mathalan tatu kalele leo kwa kutoka watu wakapanda mwezini hasa yule zile katika tabakati aljawi ile spheres, akataona mwezi hasa.
ndio.
Hatuwezi kufungua sisi mpaka mwezi tuone ndani ya ardhi, si nje ya ardhi, tuone ndani ya ardhi. Kisha sio sasa hapa nimefurahi sana, nimekumbuka masala ya mwezi.
Naam, tamam.
Tulilazimisha tufunge siku ya Juma, kumbe Juma ilikuwa hakuna Ramadhani, na wenyewe Saudia wamethibitisha kwa hakuna Ramadhani kwa zombo zao. Ukiangalia katika Maka kalenda moon sighting wamekanusha kwa hakuna mwezi siku ya Juma wenyewe. Hata zile fatwa zao karibu ya 4-5 ilikuwa hatutaki kufuatwa katika mwezi, tutagombana siku zote za mashekhe.
Ajabu ni wale, kuna wale walitoa fatwa hawategemei Saudia. Aweza kuna mbele yao kina Ibn Uthaymeen, kina Bin Bazi, kina Jibrini, sio kina wale ndio Saudia yote, sio hawategemei, ndio Saudia yote. Wakinena hiyo, na kama ni mkweli aandike barua kwa nyinyi, hamtegemei ndio na Saudia. Lakini kunena kuikimbia tu, kukwepa. Lakini alhamdulillah makadhi yetu walikuwa na utulivu safari hii, na Idi imesha kutangazwa Saudia tarehe 19. Haina haja kupanda masakafuni wala kuja masimu, wamesha kutangaza Idi itakuwa ni tarehe 19. Tena kwa kukata mimi barua yake imesahau kuitukua kwa Idi lazima iwe tarehe 19. Ikiwa tutafikiana nao, tutakhalifiana nao, haya maana tutakufanya tu mwezi kwa Jumamosi muonekane, tunaweza kufikiana nao. Ikiwa mwezi kwetu hakuonekana, tutakutimiza 30. Kwa sababu hiyo hakuna mwezi wa kukata bila kuonekana. Hapa ndio tupenda kutarabaisha masala hili, msisumbukeni tena kupanda masakafuni wala mwezi watu wana mato makali mpaka yao makali mato ya kizamani, hamuoni mwezi na 29 tu. Basi Mungu inshallah atukubalie, atujalie na tuwema, na kesho inshallah taala tutahudhuria hapa na darasa la siri kama kaida kutunga tangu mwenyewe almarhum Alhabib Muhammad Talib Al-Rudai.
Nani